Madini.com. PichaLinaanza.
Oh yes, PichaLinaanza my friend, na leo ni picha jipya kabisa. Razim Tamaduni yupo ready kwa ajili ya hili. Wakati kauli zikiwa zinatoka na taarifa nyingi tukiwa tunaziona hivi, tunasikia kuhusiana na nyuklia muda mrefu sana, lakini kwenye hii episode nimekuletea kitu ambacho kitakupa nafasi ya kujua ukubwa wa nyuklia, itakupa kujua hiki kitu ni kitu gani na ni kwa nini kinaogopwa na ni kwa nini pia mjadala wake ni kitu ambacho inabidi hata wewe ukijali popote ulipo duniani. Na hii ni sehemu ya kwanza na Razim Tamaduni.
Ukiongelea nishati ya nyuklia ni tofauti na silaha za nyuklia, lakini mara zote mada ya silaha za nyuklia hufunika hata fakti kwamba nyuklia ni nishati kama nishati nyingine, lakini imetumika vibaya, na sasa kama binadamu ataangamia siku moja kwa kitu anachokitengeneza mwenyewe. Basi ni silaha za nyuklia ndo zitakazoleta hii siku. Na bad news ni dalili za kosa dogo la maangamizi zimenukia sana. Russia imetangaza itazitumia na dunia ina kiwewe. Nchi 9 duniani zina jumla ya silaha 12,700 za nyuklia ambazo ni Russia, Marekani, China, Ufaransa, Uingereza, Pakistan, India, Israeli na North Korea. Asilimia 90 ya silaha zote hizo za nyuklia zinamilikiwa na nchi mbili tu, Urusi na Marekani. Hata hivyo, Israeli hadi leo wakiulizwa, nyie wauni wa nchi ya ahadi hamjaficha maparachichi ya Njombe huko? Wanasema kwa kweli siwezi sema ndio au hapana. So Israeli ni nchi pekee ambayo haijawahi kukubali official kumiliki silaha za nyuklia, lakini teknolojia hii ni kama pembe la ng'ombe, halifichiki. So tunajua na dunia inatambua ndugu zetu wa nchi ya ahadi nao wana mitambo na maparachichi takriban 90 ya kuangamiza miji na dunia. Jambo moja ujue, silaha za nyuklia hazijatengenezwa kwa ajili ya wanajeshi au wapiganaji au kikundi fulani, bali ni silaha kwa ajili ya kuharibu miji au taifa. Ndio maana kwenye media unasikia huziaddress kama silaha za maangamizi. So hata vita ya nyuklia ikianza, idea sio wanajeshi versus mwanajeshi, ila hulenga miji yenye watu au miundombinu ya kuidhoofisha taifa au mji husika. Ni silaha zinazotegwa kuelekea eneo fulani au nchi fulani. Mfano, North Korea zinaelekea South Korea na nyingine kwa maadui wengine wa Ankara, Kim Jong Un kiduku. Profesa mmoja wa sayansi ya mazingira Alan Lobok anasema ukubwa wa mlipuko wa mzigo wa mabomu ya nyuklia tulionao leo duniani ni mkubwa kuliko unaohitajika kuangamiza dunia nzima. Na akajaribu kutumia njia rahisi kueleza, akasema ukichukua ukubwa wa bomu lililoangushwa Hiroshima, Japan miaka ile ya vita ya pili ya dunia na ukadondosha moja kama lile kila baada ya masaa mawili mara 12 kwa siku, na tutakupa ufanye hiyo kazi kuanzia mwaka 1945 tarehe ambayo Marekani ilidondosha mabomu Japan hadi sasa, ungekuwa bado hujamaliza ukubwa wa mlipuko wa silaha tulizonazo leo. Hata hivyo, kiki ya silaha za nyuklia ni kubwa kiasi kwamba mtu akisikia nyuklia anawaza mabomu, lakini nyuklia kama nyuklia ni nishati muhimu na yenye matumizi mengi kwa uchumi wa dunia. Kama asilimia 10 ya nishati tunayotumika duniani ni nyuklia, na maanisha viwanda, vifaa vya matibabu kama mionzi ya kutibu aina fulani ya saratani na kadhalika. Kwa maelezo rahisi, nyuklia ni kama rizla ambayo serikali imeruhusu ziuzwe kwa matumizi mengine, lakini kuna wauni wanaosokotea cha Arusha au cha South. Utaniuliza, kwani rizla kazi yake nyingine ni ipi? Kwa isivyo bahati, mimi sio msemaji wa wenye rizla. Kwenye episodi hii tutakueleza na kujibu maswali yako mengi unaojiulizaga kuhusu nyuklia na silaha za nyuklia, kuanzia zinavyotengenezwa, vita ya nyuklia ina taswira gani? Humu pia utakutana na Manhattan Project iliyotufungulia dimba kwenye ulimwengu wa maparachichi ya nyuklia. Project hii iliandaliwa kumrekebisha tabia Adolf Hitler, lakini akaishia kuichapa Japan. Wakati huo Hitler akiwa mwenda zake aliyepigwa na kitu chenye ncha kali. Nadhani ushasikia hii The Manhattan Project ambayo tuliwahi kukugusia kidogo episode za nyuma, ila hapa utaipata deep zaidi. Acha picha liroge. Wazee wa BAKITA wanasema makinika na sisi.
PichaLinaendelea.
Stori hizi pia zipo YouTube kwa njia ya video, search Wazo TV au nenda bonyeza linki kwenye biography yetu ya Instagram au Twitter. Stori za nyuklia kama nishati aka energy inaanzia siku moja isiyo na jina ndani ya mwaka 1896. Mwaka huu 1896 nikikupa vibe ya huku Afrika, True story, wauni wa kikoloni walikuwa wanaendeleza undava wao kwa mababu zetu. Huu ndo mwaka ambao kulitokea vita fupi zaidi duniani kati ya Zanzibar na Uingereza, iliitwa The Anglo-Zanzibar War. Huu mwaka ndo mwaka ambao nyuklia ilimanifesti dunia kupitia muuni mmoja mwenye maakili mengi ndani ya maabara moja. Mheshimiwa Temba angeita mwaka wa shetani. Ni ndani ya Paris, Ufaransa, mwamba mmoja injinia na mwanafizikia Anthony Henry. Ilitokea kama ajali tu akiwa anakorokochoa mambo yake ya kiutafiti geto kwake, kwa maana ya laboratory. Aligundua madini ya uranium yanameza mionzi fulani hivi inayoitwa uranic kwa Kifaransa. Kilikuwa ni kitu cha ajabu kwa sababu ukiona vitu vinamezana ujue vinaendana. Ni kama wewe huwezi kumeza kitu ambacho hakiendani na tumbo lako. So ilikuwa dalili kwamba kuna kitu kwenye uranium. Miaka michache baadaye wanasayansi wengine sehemu tofauti wakagundua avumaye baharini sio uranium tu, kuna wengine kina polonium na radium ambayo nayo yana sifa ile ile ya kunyonya ile mionzi au radiation naturally. So hiyo process ya uranium na wenzake kunyonya mionzi kama godoro inavyonyonya maji ndo wanaita radioactivity. Ukisikia radioactivity ujue ni hicho kitendo ambacho ni natural, yani sio binadamu anafanya, ni madini ambayo yapo duniani na mionzi zikikutana kinatokea hicho kitendo cha mmoja kumnyonya mwenzake. Kazi ya wanasayansi ni kugundua tu kwamba hicho kitendo kipo, then wanakipachika jina, kinakaa kwenye makaratasi. So gunduzi ziliendelea, na ninavyosema gunduzi namaanisha wanasayansi huwa wanashirikiana duniani na mfumo wa kazi yao huwa haujali siasa. Ingawa kuna wakati siasa zinawaamulia, lakini mmoja akipata ugunduzi wake, wana mfumo ambao unawasilisha fakti zao, then kila mmoja anajiridhisha kweli anachosema ni kitu kipya na kina logic zote za kisayansi, then wanakisave kwenye makablasha yao. Kwenye Live na G episode zilizopita ulimsikia mtaalam kwenye field ya chanjo na alielezea jinsi ambavyo chochote madaktari wanachogundua ikiwemo tiba za magonjwa lazima wachapishe formula waliotumia kutengeneza dawa husika. Then kila mtaalamu anaiona na kuifanyia majaribio kujiridhisha kama kweli formula husika inatokea au ni formula ya mchongo. So ilipofika saa 7 kamili akatokea mwamba mwingine, Uncle Ernest Rutherford kutoka Uingereza, mzaliwa wa New Zealand. Akaweza kutengua kitendawili cha radioactivity, yani nini huwa kinafanyika ile uranium ikishanyonya ile mionzi. So mwamba akaja na tafsiri kwamba kile kitendo almaarufu kama radioactivity ni kitendo kinachosababisha atoms zilizopo ndani ya hiyo uranium kutawanyika au kutengana. Hizo atom najua ushazisikiaga shuleni na haukuzielewa, na pengine ukajenga nazo beef, na leo unashangaa tena unaletewa. Lakini nikusihi usiogope, tutaondoka sasa hivi na hapa utazielewa kirahisi. Ni vitu huwezi kuviona kwa macho ya nyama, lakini nikupe mfano. Asilimia 99 ya mwili wako na wangu umeumbwa kwa atoms. So inategemeana tu ni atoms za aina gani. So ichukulie kama muundo wa mayai, kuna yai la kuku, la kware, mbuni na kadhalika, na kila yai mle ndani halifanani na jingine. So ndugu Ernest kutoka ardhi ya Bi Queen Elizabeth ndiye aliyeweza kugundua kwamba yai hili la kuitwa atom ya madini ya uranium na wale wenzie polonium na radium, sura yake ni kama mzunguko wa solar system, yani una vitu vitatu mle ndani, yani protons, electrons na neutron, na akaweza kuelezea jinsi zilivyojipanga. Kiufupi ni nishati iliyotokana na atoms, ndiyo maana yanaitwa atomic bomb. Means wauni wamecheza na atom ambazo enzi za skuli wengi tuliona teacher anatuchanganya, kengele igongwe ni kale cha mchana, nguna na maharage.
Picha linaendelea.
So labda utajiuliza sasa, hizo atom kumezana na wenzake na makorokocho yote hayo yalikuwa na maana au faida gani hadi wanayafuatilia watu wazima na akili zao, tena nchi mbalimbali? Imagine kitu kimeanzia Ufaransa hadi Ujerumani na sehemu kibao, wote wanafuatilia ndude moja, atom ya uranium na wenzie. Well, ni kwa sababu hapa ni watu wameona kuna nishati mpya kama unavyoona nishati ya umeme wa maji. Imagine maji yalivyo mapole vile yanazalisha umeme mkali vile. Nishati ina vyanzo vingine vichache na special kama mafuta, makaa ya mawe na gesi. So huwezi kuwasha taa au injini kwa kutumia nishati ya vumbi au mbao au mawe ya kawaida. Makaa ya mawe pia ni watu waligundua kwamba ukiyachoma madini haya yanatoa energy, yani nishati. Sio kila mawe yana madini ya nishati, ndio maana makaa ya mawe yanatumika kwenye meli, viwanda na treni. So Uranium na wenzake hapa walikuwa wamegundulika wana dalili fulani za kuwa chanzo cha nishati. So kuna aina nyingi za nishati, ya jua, ya umeme, ya mwanga, nishati ya kemikali na kadhalika. Kifupi, nishati zipo nyingi, lakini kinachomata ni size ya nishati hiyo ukilinganisha na mahitaji ya binadamu kwa wakati huo. Kuna wakati binadamu anahitaji nishati ya jua tu, lakini nishati ya shughuli kubwa ya viwanda na mitambo vyanzo vyake ni tofauti. So kiwango cha nishati walichokiona hapa wanasayansi ilikuwa ni interesting kufuatilia. So miaka ikaenda na 1938 wanasayansi wale ndo wakaja na jambo jipya kuhusu nishati hii mpya. Na ambacho sikukuambia ni kwamba this time wanasayansi hao walikuwa wanatokea Ujerumani, nchi ambayo Father House alikuwa Uncle Adolf Hitler. Hapa ndipo siasa inaingilia science. Wanasayansi hawa ndugu Hahn na Strassmann waligundua kile kinachofahamika kama nuclear fission, kwamba ukichukua aina fulani ya atom iliyopo kwenye madini ya uranium ukakutanisha na neutron, zinagawanyika mara mbili na kuzalisha nishati fulani kubwa. Nishati ilikuwa kitu dunia inahitaji sana wakati huo na hata sasa. So kila nchi ambayo wanasayansi walikuwa, maana yake kadri wanavyogundua kitu kuhusu utafiti husika ndivyo wote wanashare. Na kule Paris, Ufaransa, ambapo ndipo ugunduzi ulianzia, ilikuwa ni zamu yao kugundua kitu kikubwa zaidi kuhusu nishati hii. Wanasayansi hawa wa Paris wakaja na nuclear mchuzi mix, wakagundua namna ambayo ile neutron iliyogawanyika mara mbili, zile zilizojitenga zikakutana zinazaliana na wale wawili waliogawanyika, akagundua wanazaa watoto wengine wa neutron ambao nao wanazaa wengine, wanasambaa na wale watoto wa neutron wa atom nyingine, wakikutana na wale waliogawanyika na atom ya pili wanazaana. Hawa nao waita watoto ni nishati, yani energy, na huo mfumo wa kugawanyika kwa neutrons na kuzalisha nishati zaidi ndio inaitwa chain reaction. So chain reaction ni kama kuchukua wanaume rijali ambao ndo neutron na wanawake piskali ambao ndo atom za uranium, then uwaweke sehemu moja miaka yote, uwawekee malazi, chakula na mavazi. Subiri miezi 9 mbeleni unipe majibu. Waligundua wanaweza kuchonganisha atoms hizo na zikazalisha nishati ambayo kazi itabaki kuichuma tu na kuipeleka kwenye transformer, tayari kuuzwa kwa ndugu wananchi kama luku. Na usisahau kila mwezi tuna tozo yetu kwenye nishati tunayotumia. Hizi chunguzi sio bure, utakuja kulipia. Sema tu unazifahamu kama luku au umeme, lakini kupatikana kwake ni mtiti. Ukumbuke hadi hapa idea ya bomu au silaha haikuwepo. Hii chain reaction theory ya uranium iligunduliwa 1939 na mwaka huu ndipo kiliumana. Uncle Hitler ashapuliza changarenaro, hasikia ambiwi. Akaamsha shazi la wauni wake akasema USSR ni subirini kubafu sana. Hapo ndugu Adolf alikuwa ameanza rasmi safari ya uzinduzi rasmi wa shoka bambe ya vita ya pili ya dunia. Watoto wa kishua wanaitambua kama World War II. Aliyekuwa anakinukisha ni Hitler wa Ujerumani, ambapo wakati huo ilijulikana wanasayansi wake walikuwa wanayo hiyo teknolojia ya chain reaction na utafiti ulikuwa unaendelea kuhusu nishati iliyopo na uwezo wake kamili. Project ya Ujerumani kuhusu mchongo iliitwa Uran Project. Ni mwaka huu huu ambao kila mtu wakiwemo wanasayansi wengi Ulaya walikuwa wanaishi kama digidigi wakitafuta pa kukimbilia, kwa sababu Uncle Hitler wakati ule alikuwa na ndoto nyevu ya kutaka kuitawala dunia. Wakati huu vita imeanza na wengi wao wanakumbuka vita ya kwanza ya dunia. So madai yao wanasayansi hawa walijua Hitler atafanya lolote kushinda ile vita. Ni hofu hii ilimfanya Albert Einstein, mwanafizikia maarufu duniani tunayemjua na kumwona sana kwenye majinias wa dunia waliowahi kutokea, na mwanasayansi mwenzake ndugu Leo Szilard wakaandaa barua ambayo ilitumwa kwa rais wa 32 wa Marekani wakati huo, Franklin Roosevelt.
Picha linaendelea.
Barua hii iliitwa Einstein-Szilard Letter. Barua hii ilikuwa inasema maneno kama haya: Mkuu ndugu yangu Roosevelt, uliyepo hapo Washington DC, pengine barua hii itakukuta ukila supu ya kongoro na chapati, lakini huku kwa nduguzo Ulaya kimeumana. Hitler na wauni wake wametanda kila chocho, wamekuwa mbwa vichaa, wananchi hatulali. Hii sio nukuu official. Barua hii haikuishia hapo, lakini kubwa zaidi, mkuu ndugu yetu Roosevelt, hapa ndipo walimpa rais wa Marekani siri kwamba Ujerumani wakati huo walikuwa na utafiti unaendelea kuhusu nishati ya uranium ambayo kwa jinsi ambavyo wanavyoijua ilikuwa na uwezo wa kutengeneza hata bomu hatari kwa kiwango ambacho dunia haijawahi kushuhudia.
Haya ni mawazo tu ya wanasayansi kwamba huenda mwanasiasa Hitler anawaza hivi. Ni kweli ni silaha ambayo ingemsaidia Hitler kushinda vita na taifa lolote kirahisi na haraka, jambo ambalo ndo lilionekana kichwani kwa ndugu Adolf. Idea ya barua hii ilikuwa ni kumpa alert rais wa Marekani kwamba Hitler akilitia mikononi hii teknolojia basi dunia imeisha. Mtu anayetaja kupeleka barua hii kwa rais ni ndugu Alexander Sachs ambaye alikuwa mshauri wa kiuchumi wa rais wa USA wakati huo. Anasema alipofika baada ya kumuonyesha barua rais alimuuliza,
Alex, what you're after is to see Nazis don't blow us up.
Sachs akajibu precisely. Hiyo barua ilipomfikia Rais Franklin plus saundi ya Alex ndiyo yalizaa The Manhattan Project ambayo ni chanzo cha kwanza cha silaha za nyuklia na zilizofanya Marekani kuwa nchi ya kwanza kutumia silaha ya nyuklia kwa taifa jingine hadi leo. Yaani tunaweza kusema Marekani walisikia Hitler anaweza kutumia nishati ya nyuklia kutengeneza silaha. So ili kumzuia wakawachukua wale wanasayansi alafu wakatengeneza wao na kuzitumia kumaliza vita kama ambavyo waliwaza Hitler angefanya. Waliamini Hitler angepata zile silaha wakati ule angefanikiwa kutawala dunia, na Marekani walipopata walifanikiwa kuzitumia kutawala dunia. Hadi hapa nani jambazi wa movie na nani Sterling? Inategemeana mtu na mtu. Hadi leo haijawahi kuthibitika kama Hitler aliwahi kuwa na mpango wa kutengeneza silaha za nyuklia hata baada ya kufariki kwake. Kuna ambao huona labda idea kwamba energy ile ingeweza kutengeneza bomu lilikuwa wazo la wanasayansi wale walilolitumia kupata hifadhi za kudumu za ukimbizi. Utajaji zaidi ukifuatilia matukio yaliyofuatana. Wakati ule wanasayansi wengi waliokimbia Ulaya waliingia kwa sharti la kukubali kushirikiana na serikali walizokimbilia, ikiwemo utafiti waliokuwa wanaofanya nchi husika. So ni sawa na kusema nchi inavyopata machafuko huwa inapoteza vingi, ikiwemo wataalamu. Ukiwa na ujuzi adimu na ukakubali kushare, hakuna anayekukataa. Ndio maana Edward Snowden hadi leo yupo Urusi analindwa. Acha nikuingize kwenye Manhattan Project yenyewe. Picha linanoga.
Picha linaendelea.
Ilikuwa 1943, rais ameshapigwa sound, amekubali kwamba wauni zameni job, kazi iendelee. Ndipo ikaamuliwa kuanzisha project ya siri kubwa, ikapewa jina Manhattan Engineer District. Kipengele cha huu mchongo ni kwamba mnaweka watu wenye vitu vimeandikwa kwenye makaratasi, wanasema mkiwapa vifaa na watu watafanya maajabu, tena kwa siri kubwa, lakini unafanya kazi na watu ambao sio raia wa nchi husika. So mipango ikaanza. Walichokuwa wanajua ni kama nilivyokuelezea mwanzo kwamba wanachukua aina fulani ya kiini, yani nuclear, inaitwa isotope 235 inayopatikana kwenye uranium, inapasuka, inanyonya neutron, na ikipasuka ina create nishati, na hiyo nishati inakuwa na neutron nyingine ambazo zinasambana kupasua nyingine na kuzaa kile nilichokuelezea kama chain reaction, ambayo inaleta sasa nishati kiwango kikubwa. Nishati hii ni ya mionzi, yani radiation, ambayo ni sumu kwa binadamu. Ina tofauti na umeme, hii ni hatari kuliko. Hadi wanasayansi hawa wanakuja Marekani hawakuwa wanajua ni kiasi gani cha material yanahitajika kutengeneza nishati ya kutosha kuunda bomu. Na hilo ndilo waliohofia Hitler analifanyia utafiti. Hiki kitendawili walikiita critical mass. Baada ya hapo ilitakiwa pia wajue zikiwa zinalipuka hivyo unawezaje kucontrol ulipukaji huo, ili iwe rahisi kujua unatengeneza bomu la saizi gani na litakuwa na madhara kiasi gani na details zote muhimu. Aliyepewa kusimamia project hii ya siri ni Lieutenant General Earl Richard Grove. Huyu mwamba ndiye aliyesimamia ujenzi wa Pentagon, jengo maarufu la ulinzi wa Marekani. Anatokea kitengo maalum cha mainjinia wa jeshi la Marekani. Hilo eneo lilikuwa na ukubwa wa heka 54,000 na kati ya hizo heka 9,000 zilikuwa mali ya wananchi. So ilibidi utaratibu wa fidia uanze na kuwahamisha. So baada ya hapo matingatinga yakaingia kazini kutengeneza mji wa asili kwa ajili ya project ya siri. Nazungumzia barabara, maabara, nyumba za kuishi, shule, hospital, viwanja vya michezo na huduma zote muhimu zinazohitajika kwa jamii kuishi. So mbali na hapo kuna maabara sehemu kibao ndani ya Marekani ambapo project ziliendelea ikiwemo kukusanya raw materials. Kazi nyingine ilikuwa kuwashawishi wanasayansi waliotakikana kuja kujiunga na project hiyo. Kumbuka wengi walikuwa na michongo mingine wanafanya kama ualimu wa vyuo, tafiti na kadhalika. So kumwambia aache aje kuishi kwenye mji au kempu ya wanasayansi kutengeneza kitu ambacho ni siri kubwa ilikuwa kazi ngumu, lakini iliwezekana.
Dunia ilikuwa vitani kwa wakati huu. Wanawake wengi wa wanasayansi hawa walilalamika kwamba waume zao walipelekwa sehemu ambayo hawaambii wanachofanya. Kifupi, ilikuwa kambi maalum ya project ya kijeshi yenye huduma zote. Ilikuwa kama Big Brother ya wanasayansi tu na familia zao pamoja, na walikuwa wanalindwa muda wote. Quality ya nyumba za kila mwanasayansi ilitegemea title yake kwenye project, so hazikuwa zinafanana. Nyumba moja kati ya hizo ilikuwa maarufu kwa kuwa ilikuwa na bathtub, sehemu ya kuoga umekaa. Kilikuwa kitu adimu miaka hiyo. Uranium 235 kwa kifupi U235 na proton 238 ama P238 ndizo substances zilizokuwa zinahitajika kwenye hayo madini ili kutengeneza bomu. Na hiyo U235 kiasili ipo ndani ya uranium 238, na kazi ya kutenganisha ilihitaji kutumia gesi inayotokana na kuyachemsha madini hayo na kufanya manuva kadhaa ya viwandani ili kupata material pure ya U235 ambayo inahitajika. Kiwanda kilichokuwa na utaalamu huo kilikuwa huko Tennessee. Unaposikiaga Iran au nchi fulani inalaumiwa kurutubisha madini ya uranium, ujue ndo hii process ya kuipata pure U235 au ile P238, na kuna kiwango fulani ukizidisha tunajua huna nia nyingine zaidi ya bomu. So ninavyokuambia kulikuwa na maabara nyingi ndo katika mfumo huu. Wanapewa tenda, wanafanya kazi, lakini shughuli kamili inafanyika eneo fulani ambalo ni kijiji cha mchongo cha magenius. Wote walioishi hapa walikuwa na address moja ilisoma PO Box 1663 Santa Fe, New Mexico. Na barua zote zilizofika hapa zilikuja kwa njia kuu ya mawasiliano, na chochote kilichokuja kilitumia anwani hii. Ilikuwa sababu za kiulinzi na waliruhusiwa kutoka na kuingia, lakini kwa ulinzi mkali. Mfumo wa hapa ulikuwa kama kambi ya jeshi, lakini asilimia kubwa ya walioishi hapa ni raia wa kawaida na familia zao. Mwaka wa kwanza tu walizaliwa watoto 8 ndani ya kambi hii ya Magenius hadi kufikia 1945 ambapo parachichi la nyuklia lilikuwa tayari kupakuliwa. Kulikuwa na jumla ya watoto 300 ndani ya eneo hilo. Kuna wakati uliibuka mjadala mkubwa wa kuzuia population kuongezeka. Then ikaja issue ya ulinzi. FBI walizuia wahusika wa mle ndani kwenda zaidi ya kilomita 160 kutoka eneo husika, na ukitoka lazima maelezo kama yote. Pia haikuruhusiwa mtu kutumia cheo chochote kinachoashiria level yake ya ujuzi wa elimu. Wote waliitwa engineer. Hii ilikwepa hujuma ya kujua yupi ni key point ya project, akafanyiwa walichofanyiwa wanasayansi wa Iran. Wanajua wakiua genius mkuu wameua plani kuu. So neno mwanafizikia lilipigwa marufuku kutumika. Wakati huo kulikuwa na line moja pekee ya simu mwaka 1943, so ilikuwa rahisi kumonita simu zote. Ilipofika 1945 tayari kulikuwa na line tatu tofauti USA. Novemba 1944 bado vita ilikuwa inaendelea duniani, lakini Marekani ambapo ndo ilikuwa kisiwa salama wakati huo yalikuwa yameanza maandalizi ya kutesti ladha ya parachichi hili litakalosimamisha vita ya dunia ndani ya siku chache. Wakati wakijiweka sawa, mwaka uliofuata Aprili ya 1975 Marekani ilipatwa na tukio ambalo ukiwa Tanzania utakuwa unaelewa feeling yake. Zilikuja taarifa kwamba rais wa 32 wa Marekani ndugu Franklin D amefariki dunia ghafla, amerudi zake mavumbini alipotokea. Mudi ya nchi nzima ilikuwa alazwe pema peponi kamanda. Daz Nundaz tu ndo walikuwa wamekosekana kusindikiza msiba. Kilikuwa kifo cha ghafla. Hapa ndipo makamu wa rais kama katiba inavyosema akaapishwa kuwa rais wa 33 wa USA. Na huyu si mwingine ni Ankari Harry Truman. Na miezi michache mbele vita ikaisha Ulaya. Ujerumani ya Hitler ikaanguka rasmi na Ankari Hitler hakungoja mtu, akajipeleka ahera madukani mwenyewe, akaitwa mwenda zake. Vikosi vilivyoingia Ujerumani baada ya Hitler kufola apart, mchongo wa kwanza ilikuwa kusachi maabara za majaribio ya silaha za nyuklia, kujua endapo alikuwa ameanza au ameshakuwa na silaha hizo, na matokeo yalikuwa zero. Serikali ya Nazis wakati huo haikuwa imewekeza kwenye bomu kama walivyohisi, so sababu ya kuendelea na project ilitakiwa kuishia hapa, si ndio? No, nadhani uwekezaji ule, hali ya dunia wakati ule Ulikuwa too late kusimamisha project ile dakika za mwisho. Ikaendelea. Maabara kuu ambayo bomu husika lilitengenezwa inaitwa Los Alamos Laboratory, na mkuu wa hii maabara ni Dr. Robert Oppenheimer. Anafahamika pia kama Father of Atomic Bomb. Alikuwa mwanafizikia nadharia, yani ni wale wanaojua formula fulani ya kutengeneza vitu na wanaweza kuviweka kwenye maandishi kama nadharia, yani theory. Then wanasayansi wanayasoma, wanavitengeneza. Wakati wanajaribu bomu hili kwa mara ya kwanza, alichokiona, alitoa kauli hii maarufu kwenye interview:
We knew the world would not be the same.
"Nilijua dunia haitakuwa tena ilivyokuwa."
Few people laughed.
Watu wachache walicheka, wachache walilia, wengi walikaa kimya.
Few people cried. Most people were silent.
Anasema wakati wanatesti kwa mara ya kwanza na kuona kile walichokuwa nacho kwenye makaratasi na kichwani kikitokea live,
I remembered the line from the Hindu scripture, the Bhagavad Gita,
mlipuko ule ulifanya likamjia kichwani neno kutoka Bible ya Kihindi itwayo Bhagavad Gita lisemalo,
and says, "Now I am become death, the destroyer of worlds."
"Sasa nimekuwa kifo, angamizo la mataifa."
I suppose we all thought that one way or another.
Maneno hayo yanasemwa na baba wa atomic bomb. Hata hivyo, aliulizwa kama anajutia, akasema hata akirudishwa tena nyuma atafanya vile vile.
Picha linaendelea.